Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Yo, what's good everybody? Hii ni PMTV. Mimi naitwa nicktozy na hii ni time nyingine tena ya Kurasa za Town, na leo nakuletea story kuhusiana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Nadhani wengi mliona au mlishuhudia tuzo za TMA zikitolewa, na nadhani kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa PMTV, hapo chini tumeshakuwekea video zote za matukio ya tuzo. Kama haukupata nafasi ya kutazama, basi shuka chini hapo na utazame matukio yote. Sasa tuzo zilitolewa, lakini pia maneno baada ya tuzo kutolewa yakawa mengi sana. Wengi wakawa wanasema tuzo zilitolewa kwa kubalance, yani kila mtu apate. Tuliona tuzo kama tuzo ya wimbo bora wa Bongo Flava alipewa Alikiba, wasanii bora sijui wa kiume sijui kama imeenda kwa watu wawili, Diamond pamoja na Marioo. So kidizani kama kasoro zilikuwepo kadhaa, lakini mimi sitaki kuongelea sana huko, nataka kuzungumza kitu kimoja ambacho kimemake headline kwenye mitandao ya kijamii. Kidizani kama bado watu wanajiuliza kuwa hiki ambacho kimetokea, huyu mtu kweli alimfanyia hicho kitu huyo mtu? Maana mambo amefika mbali hadi kuwekeana sumu. Sasa kabla sijaenda kupiga story kuhusiana na hicho kitu, naomba nikupe habari njema kutoka PMBet. Tunaambiwa kuanzia spina shilingi 500 unaweza kujishindia magari. Yaani kuanzia shilingi 500 na kucheza mchezo wote wa kasino unaweza kujishindia magari. Kuna Nissan X-Trail, lakini pia kuna Toyota Harrier. Unachotakiwa kufanya ni kwenda kujisajili kupitia pmbet.co.tz. Sasa kitu ambacho nilikuwa nataka nikizungumze ni kuhusiana na Marioo pamoja na Chino Kid. Chino Kid siku ya tuzo alipata tuzo ya msanii bora chipukizi, na of course kwenye kushukuru pale akawashukuru watu wote, ila alimsahau Marioo. Yani alisahau kabisa kumshukuru Marioo, na Marioo alikuwepo pale sehemu ambayo mimi nilikuwa nimekaa karibu na Marioo, na Marioo nahisi akawa anasubiri kama Chino atamshukuru na vitu kama hivyo, lakini Marioo hakumshukuru, Chino hakumshukuru kabisa Marioo, bali aliwashukuru watu wake wa karibu akina Papi, dancers wake sehemu ambako ametoka, lakini pia akawashukuru na wale ambao walimpigia kura. Sasa siku iliyofuata maswali yakawa mengi sana, kwa nini Chino Kid hakumshukuru Marioo? Kwa sababu nafahamu Marioo wamefanya kazi kwa muda mrefu na of course wamekuwa wakishirikiana kwenye baadhi ya vitu, na wengi wanaamini kuwa Marioo ndio amemsaidia Chino kufika pale. Though tuliwahi kufanya interview na Chino Kid tukamuuliza Marioo ana nafasi gani kwenye muziki wako? Chino akajibu na kusema kuwa mnajua nyie guys mnadhani kuwa mimi Marioo amenisaidia. Mimi Marioo hajanisaidia, bali mimi na Marioo tumepambana mpaka kufika hapa. So usiseme yeye amenisaidia, bali sema tumepambana kufika hapa, something like that. Kupitia interview ambayo tushai kufanya naye, unaweza ukashuka chini kabisa hapo ukaitafuta hiyo interview, ni exclusive tulifanya naye Chino Kid na akasema hayo. Sasa mambo yakawa mengi zaidi siku ya jana kupitia kwenye Insta story ya msanii wa muziki wa Bongo Flava Marioo akaposti ujumbe mrefu sana, ujumbe ambao uliwacha watu wengi kwenye maswali. Mimi ni mojawapo, nilijiuliza like hii ni kweli imetokea? Kupitia Insta story yake Marioo aliandika hivi: ndugu zangu, naomba mnisaidie kumuuliza Chino ni nini niliwahi kumkosea ambacho mimi sikijui zaidi ya kumuonesha upendo na kumsapoti. Hili swala nimelikalia kimya muda mrefu sana, lakini sasa naona imekuwa too much, na mimi pia ni binadamu. Kila ninapojitahidi kutengeneza mazingira ya amani, kukubali kuonekana fala hii ili kila mtu aishi maisha yake, wanaona mimi mnyonge. Hivi ni nani kamwambia Chino kuwa akitaka kuendelea kimziki ni lazima anizaraulishe na aonekane ana matatizo na mimi? Kama mnakumbuka, alitoka kuniongelea vibaya kwenye mitandao, mimi nikakaa kimya, baadaye akaja akaniomba msamaha nikamsamehe. Lakini nashangaa sasa hivi ameanza tena kuniongelea vibaya kwenye mitandao na kunidharaulisha. Naombeni mumuulize, pengine yupo na sababu za msingi zinazompelekea yeye kutaka kunilipiza mimi ubaya, pamoja na mazuri yote niliyowahi kumfanyia hapo nyuma. Mpelekeni hizo mic na kamera zote, awaeleze nini kibaya nilimfanya na waruhusu. So kidizani kama Marioo anawaruhusu waandishi wa habari waende wakamwekee mic Chino Kid na wamuulize ni ubaya gani ambao Marioo aliwahi kumfanyia, you understand? Lakini pia Marioo hakuishia hapo, akaja akapost na hii video ambayo unaitazama hapo akiwa kitandani hospitali, na hapo chini akaandika hivi kama ambavyo unaweza kutazama hapo, akaandika Hii chuki imekuwa kubwa sana mpaka naanza kuamini kwamba pengine ni kweli alihusika kutuma watu waniwekee sumu ambayo namshukuru Mungu tulifanikiwa kuiwahi hapo masiku yaliyopita. Kwa sababu pia yapo maneno tuyasikia akisema kwamba kitu kinachomtesa zaidi ni mimi kutajwa kwenye historia ya maisha yake. Kweli ndo tumefika huku, naomba mumuulize na waruhusu. So kwa hii ndio kitu ambacho kiliwashtua watu wengi kwamba kumbe ilishafika stage Marioo aliwahi kuwekewa sumu. Kwa hapa Marioo kidesign kama anajaribu kuweka mazingira kwa inawezekana kuwa Chino Kid ndo aliwatuma watu wakamwekee sumu, you understand? So I don't know, I don't really know. Unajua kwa wale watu wa karibu kabisa na Chino, kwa wale watu ambao wanamfahamu Chino, mfano kama mimi, kwa jinsi ambavyo namfahamu Chino, kwa jinsi ambavyo tunaongea, Chino is one of the guy ambaye yuko very humble, yani jamaa fulani hivi mpole, ana heshima sana. Kwa hiyo linapokuja swala la hivi Marioo kusema kuwa inawezekana kuwa Chino Kid aliwatuma watu wamwekee sumu, inaweza kidogo kileta ukakasi na vitu kama hivi, you understand? Kama unamfahamu Chino na mimi tutakuwa unaungana na mimi kwa sababu Chino ni mtu fulani hivi mpole, lakini pia uwezo ukamjaji mtu, you understand, kwa kile ambacho anakaa na kuactia na nini, lakini I'm not really sure. So kwa stage ambayo wamefikia Chino Kid pamoja na Marioo, au Marioo kufika stage na kusema kuwa Chino alimwekea sumu au alituma watu wamwekee sumu, man, that's bad. Lakini pia watu wameshafanya kazi kwa pamoja, kwa nini maneno hivi yaendelee kwenye mtandao? Yaani hii yote kwa sababu tu labda Chino Kid alisahau kumshukuru Marioo pale kwenye stage baada ya kupokea tuzo ya msanii bora chipukizi. Hiyo yote yanatokea wapi? Hebu tuambie hapo chini kupitia comment, na unadhani ni kweli kuwa Marioo, I mean Chino Kid maybe alituma watu kwa ajili ya kumwekea sumu Marioo? Lakini pia kwa nini Marioo hakusema kipindi kile ambacho amewekewa sumu? Kwa sababu hii video ya kuwekewa sumu hakuwekewa sasa hivi, ni muda mrefu. So you can imagine ni kama kiki fulani hivi, kwa sababu Marioo naye ameachia track yake. Yaani ina maana kwa nini hakusema kipindi kile amewekewa sumu? Na unajua wasanii jambo likitokea kwao ni opportunity ya kutrend. Kwa nini kipindi kile anawekewa sumu asiposti kwenye mitandao ya kijamii kuwa nimewekewa sumu na aje kusema sasa hivi? Na kwa nini amshutumu Chino Kid kuwa ndo maybe alituma watu kwa ajili ya kumwekea sumu? Kwa kuna maswali mengi ambayo bado hata mimi najiuliza kiukweli. Nimejaribu kumpigia Chino Kid simu hapa, ananiambia yeye hawezi kuzungumza lolote kwa sababu ya uongozi wake, lakini pia Marioo hapokei simu. So tunajaribu sasa hivi kumtafuta Aba ambaye ni kama mlezi wao, lakini pia kama mtu ambaye anafanya nao kazi kwa karibu sana. Pale ambapo tutampata tutapiga na story. Unachotakiwa kufanya ni kubaki nasi PMTV ili uweze kupata habari zote ambazo tutakuwa tusogezea karibu. Mimi naitwa nicktozy. Nenda kwenye Instagram account yangu pale kaandike nicktozy alafu unifollow. Lakini pia nakukumbusha kusubscribe hapo chini kama bado hujasubscribe. Until next time.